Mungu usilolijua kutoka moyoni, hakuna kelele moyoni mwangu pakudhania amefanya nini, ndiyo kujitesa kwa hiari yangu. Usilolijua kutoka moyoni, hakuna kelele moyoni mwangu pakudhania amefanya nini, ndiyo kujitesa kwa hiari yangu. Kwenye uke wenza, uke wenza ni balaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ah, baba, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu baba.
Asante mama. Shao.
Marahaba za utokako.
Ah, huko salama.
Rahma, leta story.
Huyu yupo?
Yupo.
Kaja saa ngapi?
Kwani kuna ubaya mimi kuja kwetu?
Ujue wewe sasa hivi una ndoa
Kakako siku.
Poa. Ehe, dada. Vipi kumuonesha mwenzako kiasi kile?
Mdomo mwingi tu, ile vita haviwezi hata.
Yaani dada umefanyaje fanyaje mpaka umemsababishia maneno kiasi kile?
Mdogo wangu.
Umbea utakushinda mwenzangu. Niekee chakula, mimi njaa inaniuma.
Dada, umbea suna.
Hivi mtoto karudi shule?
Dada. Dada kweli umechoka. Kwani mtoto anarudi sasa hivi? Si jioni.
Ah, mimi nimechoka kwa kweli.
Sawa.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Vipi? Kwema?
Wewe usinikere. Tena usinikere, nilipotoka nimeshakereheshwa. Nitakumalizia sila zangu zote.
Dada samahani, mimi sikujua kama umekerwa huko.
Nenda kachukue mizigo uje kuniandalia chakula.
Oh, baba.
Ndio mama.
Karibu babangu.
Asante mama yangu.
Karibu sana.
Asante sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam babangu wa rahmatullahi. Karibu.
Asante. Kumbe mke wangu Rahma yuko hapa.
Ndio.
Inashangaza sana. Rahma mtoka nyumbani kwa hasira. Sijui kilichomkasirisha kitu gani, hata sielewi. Lakini bila kukutana na shemeji yangu Musa, akanipa maelekezo kwamba nije hapa. Haki ya Mungu nisingejua kama yuko hapa. Na kumuona kwangu ndo nimethibitisha kuwa yuko hapa. Mimi nilidhani ameenda kwa marafiki zake.
Hapana babangu. Tena hapa umetukuta tuna ugomvi mkubwa. Nilikuwa namfukuza kabisa rudi kwa mumewe. Jamani, ugomvi haukimbiwi. Kinachotakiwa mnakaa mnajadiliana, sio kukimbia. Tena bora hata ulivyofika uondoke naye mkeo. Rahma. We Rahma. Haya njoo hapa. Naomba ujiandae sasa hivi. Mumeo huyo hapa amekufuata wewe. Umenielewa?
Tatizo lako mama,
Mungu akubariki na akujalie maisha marefu babangu.
Asante pia na wewe kwa kushukuru, lakini usinishukuru mimi sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyefanya nije kwenye familia yako kwa ajili ya binti yako. Lakini pia nikuombe tutii sheria bila shuruti. Amesema atakuja, hivyo mimi naomba nitangulie, basi atafika tu.
Ah, inshallah baba, haina shida, imepita hiyo.
Asante.
Ah, baba asante. Rahma, hebu inuka hapo. Mbona kunitia aibu wewe? Una nini?
Uke wenza ni balaa. Uke wenza ni balaa.
Mke wangu, tutaishi hivi mpaka lini? Mbona kama tunakimbiana kimbiana? Tukae tuzungumze yaishe.
Wewe si umetaka tuishi hivi? Wewe si ndio umetaka haya maisha? Acha tuishi hivi hivi mpaka mwisho wake utajulikana.
Mke wangu, naomba unielewe.
Mimi ni mumeo halali wa ndoa. Tukiishi hivi sidhani kama kuna maana yoyote. Nakupenda sana. Na usije ukachukulia kwamba hicho kitu ambacho nataka kukifanya basi kwako wewe kinaweza kukupa uzito wa namna hiyo ulionao wewe. Haifai.
Hivi kama umeendelea kushikilia msimamo wako, wewe unataka mimi nifanyeje? Na nishakwambia sitaki. Unataka mimi nifanyeje? Na hakuna mwanamke yeyote.
Yaani hapo uswali umalize ibada zako zote, ila ujue vitu ndani vimeisha. Na mimi kukaa na kitu kimoja kimoja siwezi. Nadhani unanijua. Na hapo unanisikia, sema tu kujibu ndio uwezi. Unaongea mimi kitu kimoja kimoja ndio nini sitaki. Sitaki. Tena kapa hapo.
Sababu kichwa cha babako mdogo.
Ya Rahma mkorofi sana.
Vipi tena mamangu? Kufanyaje?
Ya anajua yeye anachokifanya. Ngoja kwanza nimpigie mama hapa nijue. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam babangu, kwema huko?
Salama tu. Sawa huko?
Ha, mimi njema tu, sio nyie huko.
Safi. Vipi huyo kiumbe ameondoka?
Ameshaondoka. Wewe si umwambie shemeji yako kama yuko kwangu. Mara kuja akamfuata ameondoka.
Ah, lakini mamangu mimi sikuongea kwa ubaya kwa sababu nilikuwa naogopa sije kufikiriwa vibaya.
Ni kweli babangu, wala hujafanya kosa na wala hujafanya ubaya wa aina yoyote.
Naam.
Na nilisema nikamfukuza mbele ya mumewe. Wameondoka, ameisha.
Inshallah.
Haya, inshallah babangu, jioni njema, msalimie mkwe wangu hapo.
Ah, yuko hapa anakusikiliza.
Haya.
Nashukuru.
Haya baba, asante.
Sawa.
Kwani Rahma aliondoka kwa mume wake?
Unajua Rahma kagombana na mumewe, kwa hiyo akaona bora akimbilie kwa mama. Sasa mimi nimemkuta pale, namuuliza mama, huyu vipi? Anambia hapa ndio tunagombana hapa, anatakiwa rudi kwake. Sasa namwambia mama, huyu anatakiwa rudi kwa mumewe, sheria ya dini haikutaki kukaa na huyu mpaka saizi. Ah, mimi ndo namfukuza hapa. Mimi nikawaacha pale. Sasa wakati narudi nikampigia simu mume wake kumjulisha kwamba namuona Rahma kule kuna tatizo, ndo ananiambia. Lakini kama watoto wa kiume tumeambizana kweli, kaniambia yeye yani sababu kubwa imepelekea ugomvi sasa tu kumwambia mimi nataka kuoa. Ah bwana, Rahma unamjua, basi imekuwa vita, hakukaliki nyumbani, naambiwa acha, ndo maana akakimbia kule. Sasa hapo nilikuwa nataka kujua kama kamfuata au la.
Kwa Rahma jinsi anavyompenda mumewe, lazima hizo habari zimshtue. Yaani lazima zimkasirishe. Kwa
Ah, sasa unajua kwenye swala hilo ni sheria, kwa hiyo mwanaume anafuata sheria. Au kuna ubaya mimi nikiongeza mke wa pili?
Uke wenza, uke wenza ni bala. Uke wenza, uke wenza ni bala.
Unajua kuna vitu vingine vinakuwa sio sawa sawa, tunafanya fanya tu. Tunafanya tu. Hivi kwani umeposti kitu gani huko kwenye mtandao?
Picha tu ya chakula nimeposti.
Yaani umeposti tu chakula basi?
Nimeposti tu.
Hujua athari yake itatokea nini, hatari yake?
Sasa mimi nitajua. Mimi najua huku ukileta na kwa hiyo unapeleka na huku unapeleka. Sasa mimi nitajua kama huku upeleke huku unaleta.
Kwa hiyo ingeposti mwenzio kule ingekuwa poa tu. Na wewe ungeona hivyo hivyo kwenye lakini sio vizuri kwa kweli. Uangalie hivyo posti hizo, uangalie cha kuposti. Sio kila kitu kinaposti. Hiyo mitandao ndio maana TCRA wanasema watawafungieni kwa tabia kama hizo.
Shoga yangu nina ubuyu nataka nikupe. Sikuwa ndugu yako Rahma.
Ehe.
Mumeo unaambiwa katangaza ndoa. Anataka kuoa mke wa pili. Kimewaka huko nakwambia.
Vurugu mechi. Nyumba haikaliki. Alivyokuwa na shadadia wakati huo unaolewa mke wa pili. We, mie mwenyewe nimefurahi kweli.
Sasa nikwambie, huyo anahitaji afunzwe nini maana ya uke wenza. Maana namuona anakuja moto.
Ndio inatakiwa hivyo, mkae mumfundishe kuishi uke wenza.
Ehe, sasa sikia nikwambie. Unajua sijamwandalia mume wangu chochote afu anataka kuondoka. Kwa hiyo nisubiri baadaye kidogo nitakutafuta shoga yangu.
Ah, basi poa, muandalie mumeo. Baadaye tutaongea vizuri fyangu.
Aya, sawa. Maana hapo hata utoisha. Andalie huyo bwana.
Wewe ulikuwa wapi?
Mume wangu, nilikuwa naongea na simu.
Yaani asubuhi yote hii uko huko?
Mume wangu, kawaida nilikuwa naongea na simu.
Kawaida umeniacha kule ndani umekuja huko?
Nilikuwa naongea na wifi basi.
Yaani una taabu kweli.
Basi tu nikakuage.
Ukaniage?
Eh.
Hivi una matatizo gani? Sasa hizi tena muda wote umeniacha nyumbani huko.
Bwana tu.
Mimi nataka kutoka nilichokuwa nakutafutia. Jioni jiandae tutatoka. Ndicho ninachotaka kukwambia.
Sawa, sawa.
Sitaki mambo ya kelele zako.
Tulia basi. Jamani.
Nitulie, si ungekuwa umenifanyia ndani huko.
Sasa mimi sinataka nije huko huko na wewe.
Sasa kilichokufanya huko huko ni kitu gani?
Aya basi. Aya. Kazi njema.
Rahma, mke wangu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Lakini mke wangu, mbona unaonekana sura yako bado inanikasirikia mimi? Kwani unanichukia?
Wewe umenikuta nimetulia hapa. Yaani inamaanisha sipendi usumbufu wako.
Sawa. Naomba nikwambie kitu ambacho tayari nimeshakwambia. Na sidhani kama nitarudia tena kuzungumza ambacho tayari nimeshakizungumza. Siwezi kurejea. Ikiwezekana leo basi itakuwa mara ya mwisho. Maanake nimeshasema sana. Mke wangu, sipendi unavyokasirika. Sipendi unavyokuwa katika hiyo hali. Mimi nimetoka huko nikiwa na furaha, nimebeba zawadi. Nilikuwa naamini kama ungekuwa na furaha yako basi ungenikuja ukanikumbatia na kunipokea. Huenda kuna kitu kinachokufaa nimenunua huko kwa ajili yako. Lakini mwisho wa siku unajikasirisha. Kwa nini? Ni yale yale ama kuna mengine? Lakini mimi nataka tuyaishi maisha yale ya nyuma ambayo tayari tulishayaishi. Namtaka Rahma yule. Mke wangu, mbona nakupenda? Tuishi kwa furaha basi. Mwanzo tulikuwa tuna furaha ya kutosha nzuri, yenye mapenzi, yenye mahaba. Kwa nini hiyo furaha hiyo tunaiondoa bila sababu ya msingi? Ndio.
Unamtaka.
Zawadi. Rahma.
Haya sasa. Tuone nana sijui nini, sijui nini. Haya sasa.
Uke wenza ni ibada. Uke wenza ni ibada.
Mke wangu, basi tuachane na vurugu zote hizi. Naomba kujua umeniandalia chakula?
Unaulizia chakula kwangu mimi? Nenda kale huko ambapo unataka kwenda kuoa.
Rahma, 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 jua unitendee haki.
Dadake. Mbona kinyonge? Shida ni?
Wewe acha tu mdogo wangu. Salamu alaikum mume wangu.
Wa alaikum salam.
Za huko?
Hivi una maana gani kuposti ule ujinga Husna? Kwa nini unataka kuleta vita kwenye ndoa lakini?
Naomba unisamehe mume wangu, mimi sikumlenga Leila.
Usinizingue.
Dada, nini tena?
Ndugu wangu, unajua nimebananga. Sijui kitu gani kichwani ponza mimi, kichwani tu mimi ni posti ya Rabbi Mungu wangu mimi.
Shemeji anakasirika.
Mdogo wangu, naomba niache kwanza. Niache kidogo.
Unatakiwa kuwa na mawazo sana.
Wewe Nuru, hiki kitu sio kidogo, sio kidogo kwangu. Yaani sijui unanielewa? Hichi kitu sio kidogo ninavyokuambia. Mungu wangu ya Rabbi toba. Subhanallah.
Uke wenza ni balaa. Uke wenza ni balaa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam mume wangu.
Yaani ukimuona kama mtu vile. Kama mtu.
Kuna hodi huko.
Sawa. Karibu. Asante, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Kuliko?
Dalila, mimi nimekuja kukuelewesha.
Dada yako nani? Una tumbo gani?
Mimi nimekuja kukuelewesha ilivyo.
Unieleweshe nini?
Na raha nyingine hutopata tabu na mambo mengine. Wifi ustaarabu pendo la wengine, hutopata tabu na mambo mengine. Wifi ustaarabu pendo la wengine. Kwenye ukeweza ni ibada,
Ni
kwa asiyeweza ni balaa. Kwenye ukeweza ni ibada, kwa asiyeweza ni balaa.